Vyanzo vizuri vya pato, basi hata huwezi kupata kikosi ambacho kinaweza kikaleta ushindani, na si kikosi tu, hata huwezi kupata maendeleo, kwa sababu hata miundombinu mingine ambayo ni muhimu katika kuendeleza soka katika nchi utakuwa unayo. Kwa mimi niseme tu kwamba ujio wa kampuni ya SportPesa kama wadhamini, sisi kama Simba tunaipokea kwa mikono miwili. Simba kama Simba tuna imani kabisa tutanufaika kwa kiwango kikubwa sana na mkataba huu. Na imani kabisa kwa hapa nchini Tanzania kampuni ya SportPesa ni kampuni ngeni, ni kwanza tu imepata leseni yake hivi karibuni, lakini kampuni ya SportPesa si ngeni katika biashara na si ngeni katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kampuni ya SportPesa ipo pia nchini Kenya, lakini vile vile kampuni hii kubwa inafanya shughuli zake nyingine za kibiashara sehemu zingine duniani kama vile Uingereza. Kwa ni mategemeo basi yetu sisi kama Simba kwamba tutapata uzoefu wao, tutapata ujuzi wao ambao wameonyesha katika nchi zingine kwa mifano ambayo iliyotukuka. Kwa tuna imani kabisa kwa ujio wao hapa klabu kama Simba si kwamba tu itanufaika kwa kupata financial support, but itanufaika vile vile kwa kupata misaada mingine katika nyanja zingine kama za uongozi, nyanja zingine pamoja kama vile za youth development pamoja.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza Simba Sports Club kwa ushindi waliopata leo. Itasaidia kufanya ligi imalizike vizuri zaidi. Hongera sana Mr. President.